Mungu ni mwaminifu. Sasa hebu mama, tuelezee hawa watoto wametuletea wageni. Naona ni vijana wazuri wameleta wageni wapya.
Yeah, please tell us
Nielezee ni vijana, tuelezee vizuri.
Tell us about this youth.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, hawa vijana ni watoto wangu. Najua mtoto sio mpaka umemzaa wewe, kitu kikubwa ni upendo. Neno la Mungu linasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee. Kwa hiyo Mungu alitupenda na sisi lazima tupendane. Kwa hiyo mimi nawapenda hawa watoto, nilikutana nao tu mjini, mmoja alikuwa anaumwa, nikaongea nao, wakaendelea kuwa watoto wangu. Sasa nikawa nawahubiria neno la Mungu, nawafundisha upendo, nawafundisha wasikate tamaa, na kila mmoja hapa unavyowaona ana ndoto zake, mwingine daktari, wengine madaktari, wengine ni maaskari, wengine, kila mtu ana kitu chake anachokipenda, ndoto yake. Na ninaamini nikawa naona kwamba wana kusudi, Mungu ana kusudi nao, lakini lile kusudi la Mungu litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Hasa na mimi kwa upendo huo nilikuja mahali hapa katika hili kanisa letu, nikajua nguvu ambazo ziko mahali hapa. Kwa hiyo siwezi kukaa peke yangu, nikiona watu wengine lazima niwalete ili na wao wafunguliwe kama mimi nilivyofunguliwa.
Vigelegele kwa Yesu.
Sasa mama, tuelezee ni watoto wanaoishije hawa?
Hawa watoto ni watoto wanaishi katika mazingira magumu, lakini katika mazingira magumu hayo nimegundua kitu kimoja, wana upendo,
Tell us, how do these children live?
Ndio.
wanapendana. Kwa mfano kama huyu hapa alikuwa amelazwa kipindi fulani hospitali, yule Palestina, huyu hapa ndo kiongozi wao. Kwa hiyo anahakikisha huyu amepata huduma, ametibiwa, anatafuta misaada mbalimbali. Na pia tunashukuru serikali, watoto wadogo hao wanatibiwa bure. Kwa hiyo wanatibiwa bure, sisi tunaenda tu kuwaongezea kitu kidogo tulichonacho, lakini hao wadogo wanatibiwa bure, labda wakubwa.
Kwa maana ni watoto wasiokuwa na makazi maalum.
Ni watoto wasiokuwa na makazi maalum.
Mungu ni mwaminifu.
Wanaishi
God is faithful.
Amen.
Leo wamekuja kanisani.
Today they've come to church.
Mwapigie makofi vijana hawa.
Let's clap for the youth.